Tunatoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwenye mchezo dhidi ya Azam FC, mchezo ambao wamepoteza kwa magoli 2-0 mbele ya kikosi cha Azam FC. Sisi tuko hapa dimba la Benjamin Mkapa, nataka tutafute shabiki mmoja tu tuzungumze naye tusikie mashabiki wanasemaje. Kama ambavyo unashuhudia bwana kaka, vipi?
Asenge tu, msinioji babu.
Bwana, usiseme hivyo kaka bwana, pole pole pole.
Asante bwana.
Pole pole. Mpira, shusha pressure, mpira tu. Si Azam nayo timu au Azam sio timu?
Azam timu.
Sasa mbona unaumia hivi?
Ngoja nakupigia.
Chukulia football.
Sikia, viongozi wabovu.
Viongozi wabovu.
Viongozi watoke.
Viongozi.
Kwani mule aliingia kiongozi?
Nani?
Viongozi watoke.
Kwa nini viongozi?
Viongozi watoke.
Kwa nini?
Mechi ya nane. Mechi ya nane hapo. Mechi ya nane. Hauelewi? Wao mechi ya nane. Uwanja huo huo. Viongozi, yani sasa hivi Simba kama mtoto yatima. Simba kama mtoto yatima.
Baba.
Simba kama mtoto yatima.
Baba wala mama.
Yani wachezaji wanapoingia uwanjani yani hawana kabisa, yani kama wanakuja kucheza hata game tafu. Yani wamekaa kimya.
Mbona wamefungwa jioni?
Sikiliza blaza, viongozi wajitathmini. Hii Simba mpira unauma. Hii Simba hapo mpira unauma.
Bwana, hawa ni mashabiki wa Simba hawa. Bwana kaka, vipi?
Nachotaka kuambia kitu kimoja hapa, timu tunayo, ila cha msingi kuna baadhi ya vitu vidogo dogo tuvirekebisha, timu itakaa sawa. Cha msingi leo tumepoteza, tujipange mechi ijayo, basi huu ndio mpira.
Bwana pole sana.
Ila mimi nachokiona kwa upande wa Simba Sports bana, tuamue tu kuvunja benchi la ufundi lote.
Asante sana.
Tuachane na viongozi machawa, tuachane na viongozi wasaliti, wakina Mangungu.
Habibu. Hamna.
Hatujakuzoea hivyo.
Hatujakuzoea. Sio kweli familia.
Hatujakuzoea hivyo Habibu.
Sio kweli familia.
Hatujakuzoea Habibu. Habibu, hebu simama basi.
Sio kweli familia.
Neno moja tu Habibu. Neno moja kwa kilichotokea Mzizima Dabi.
Yaani yule mimi nikisema tu niongee sana nitakuwa, lakini kiukweli kabisa kwamba klabu yetu jinsi ilivyocheza, yaani unaona kabisa kwamba kuna tatizo. Yaani tatizo linaanzia kuanzia mimi nasema kwenye benchi la ufundi mpaka kwa viongozi wetu wanaotia simu yeusha. Lakini si wengine sio wapenzi wa kuongea sana ujue. Ila kitu si wenyewe mpira tunauona kwamba hii michezo wanatuletea hao viongozi wetu. Mimi nakwambia ukweli tu kwamba hatuwezi kuongea sana kwa sababu tunaweza tukatukana tukaongea vitu ambavyo havina maana, lakini michezo wanatuletea sisi ni binadamu.
Sahihi, sahihi,
Alafu hizi klabu za Simba ni klabu ambazo zinashikilia roho za watu ujue.
sahihi,
Kama mna migogoro yenu pataneni huko, msitumie njia ya kufungwa kwa timu ili mradi nyinyi mpitishe vitu vyenu ujue. Kuna siku mimi tuambie kitu kimoja, sisi tunaongea hapa.
sahihi, sahihi,
Au viongozi sisi tutamalizana nao. True story nakuelekeza. True story nakwambia.
sahihi.
Kuna siku hapa au viongozi watajua mimi sinaongea kwenye mic, mimi naongea ukweli ujue. Kuna siku watajua kwamba sisi kwa nini tumemind. Tutamalizana hapa hapa uwanjani. Yaani kama mechi haitochezwa haitochezwa tu. Lakini unaweza kutuleta michezo kama hii. Hii sio mechi tuliochezewa sisi. Timu inachezaje kama vile?
Wamalize migogoro yao.
Pole sana. Pole sana.
Habibu huyo bwana.
Pole sana. Pole sana. Bigi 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 pole sana.
Ah, mwanangu, basi fresh mwanangu.
Bwana ni niambie kakangu.
Fresh.
Unataka kumtazama mnyama?
Nilikuja kutazama mechi kwa sababu Simba na Yanga ni moja kati ya timu mechi kubwa. Kuna dabi hizo za Dar es Salaam, lakini pia kuna dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo kwenye hiki kipindi ambacho niko nyumbani nikasema nije nitazame mechi, na nilikaa upande wa Simba leo, upande wa jukwaa hili nikiwa na washikaji zangu wakina Miraji mara moja kutazama mechi. So kifupi sija enjoy. Sija enjoy kwa sababu
Acha na kuenjoy kwanza, timu wanayo.
mimi nishasema mara nyingi, sisi walitufunga kwa sababu tulikuwa hatujajipata bado.
Kwamba
Au nyewe mmesahau? Si nilisema mimi kwamba walitufunga tukiwa hatujajipata, na ndio maana kuna nyakati nilikuwa nasema tunatamani hata tupate mechi ya kirafiki na wao ili tuwaonyeshe quality yetu ambayo tuko nayo.
alafu nyinyi mnagharamia kila kitu, yani kuandaa mechi.
Alafu sisi tunagharamia kila kitu. Kwa hiyo ni kama walichungulia, ni kama waliona kwamba inawezekana ikawa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo mechi imeisha, pole kwao, na wanabidi wajipange kwa sababu huo ndio ugumu wa ligi ulivyo.
Bwana poleni sana.
Pole tena na mimi.
Wewe si unasema ulikuwa uwanjani ulikaa upande wa Simba?
Sasa mimi pole yangu ni nini? Mimi nilikuja kucheki mechi tu.
Ama unasema huja enjoy.
Sija enjoy kwa sababu haujachezwa mpira mzuri.
Kwa vipi sasa mnyama kama huyu
Yaani mechi ilikosa hadhi ya dabi.
vipi mnyama kama huyu ukimpata kesho?
Tunapiga hata 5.
Baba bwana Isa bwana.
Of course, nyinyi si mliona sisi tukicheza juzi?
Isa bwana Isa. Isa.
Au mkuona tukicheza juzi? Si mlituona tukicheza?
Kama sio tu mambo ya jinsi gani, mambo meusi, ile mechi sisi tulikuwa tunaokota ile. Sasa quality ile ungeleta kwenye hii quality ambayo tumeona hapa leo. Nyinyi wenyewe tuzungumzeni, yani msizungumze ushabiki. Quality ya Fountain Gate ambayo tuliionyesha ile siku tukicheza, kama tungecheza leo hapa, sisi tungeokota alama tatu na yani imekosa hadhi ya dabi, yani hatujashuhudia mpira mzuri.
Sasa hii dabi, unajua dabi kila mmoja na tahadhari eh? Kwa hamna dabi hapa.
Yani pande zote Azam wameshinda lakini hawajacheza mpira mzuri. Yani unajua unakaa mpaka unatamani uchati kwa sababu huoni timu ambayo inakushawishi. Yani huoni utofauti kati ya Fountain Gate na Simba, Fountain Gate na Azam.
Bwana, pole na kila laheri, umekuja uwanjani huja enjoy. Unajua raha ya mwanasoka akija uwanjani ni kuenjoy.
Sija enjoy. Ni enjoy. Yeah, kwa sababu sijaona utofauti wa timu kubwa na timu ndogo. Yaani kwa namna ambavyo timu zote zimecheza, sisi tunacheza mpira mzuri zaidi ya wao. Yaani hao wote wawili yani leo tucheze bana, tucheze nao hao. Sisi tunaokota.
Waungane.
Sisi tunaokota.
Waungane.
Sisi tunaokota. Wote waungane. Yaani wachukua kule sita.
Isa.
Kwa namna ambavyo wamecheza leo. Kwa namna ambavyo wamecheza leo, wanacheza na Fountain Gate. Sisi tunaokota alama tatu. Na mpira mzuri na watu wange enjoy hapa kwa Mkapa.
Waungane tu. Bwana, kila laheri.
Shukrani sana.